Simon Peter Njogu ni mkulima kutoka eneo la Ruku, kaunti ya Kiambu.
Na gũkũ
Kwa zaidi ya miaka 20 sasa, Simon amekuwa akikuza mboga za kiasili.
akĩrwo kũmbuhĩbu nĩ ũramunya wake.
Hata hivyo, amebaini kuwa mbinu za ukulima zimegeuka wakati huu kinyume na awali.
Watu wamejua siri. Unajua watu walikuwa tunajua kabiji, karoti, ati wamefika mwisho. Sasa wamejua managu ni dawa, kazera ni dawa, na hata kwa digestion kwa tumbo ni mzuri.
Simon ni miongoni mwa Wakenya wengi wanaopata faida tele kutokana na biashara hii ya kuuza mboga za kiasili. Katika pitepite zetu kwa masoko mbalimbali hapa jijini Nairobi, wateja wanaoagiza mboga hizi wameongezeka maradufu. Muuzaji mboga Jane Wangui kutoka soko la Wangige anasema ongezeko hili linatokana na kubadilika kwa mienendo ya Wakenya, kwani wengi wanapendelea lishe bora.
Hizi mbegu mwanzo zilikuwa za kichakani, kuwa kama majani, kwa sababu tukilima ilikuwa inaondolewa, tunawacha mahindi na viazi inakuwa. Hii ilikuwa chakula ya maskini sababu haikuwa inauzwa. Tulikuwa tunachukua bure. Unaenda unachuna mahali ng'ombe zimeweka mbolea zao, unachuna mboga zako, unaenda unakula.
Na kama sagaa ni muhimu na mrenda ni muhimu kwa mwili, kwa sababu watu wale wako na sukari, wako na hypertension, wanakula hizo, lakini wanatengeneza mwili.
Watu wengi huwa wanapika kama mukimo, inapikwa ya mukimo, lakini watu wengi wameanza kuipika kama wanakula nayo sukuma, wameifanya mboga ya kienyeji, hata hiyo wanakula nayo nini. Anaambia watu waendelee kukula mboga.
Kulingana na mtafiti kutoka makavazi ya kitaifa Dr. Patrick Maundu, mboga hizi za kiasili zina virutubisho muhimu mara 10 zaidi kuliko mboga kama kabichi. Baadhi ya mboga zilizoingia katika orodha ya UNESCO ya vyakula vinavyolindwa ni osuga, managu ukipenda mnavu, mrenda, terere ambao maarufu ni mchicha na mkunde.
Hizi mboga watu wanazipenda, lakini shida ni kwamba kuna hii kasumba ya kwamba zinaonekana kama za watu maskini na mboga ambazo ni za watu wa zamani. Lakini ugunduzi wetu ulikuwa kwamba hivi mboga katika afya zetu ni muhimu kabisa, kwa sababu yale madini yanahitajika kwa mwili, tuseme yale yanaitwa vitamins na minerals, na pia hata katika kinga ya mwili ile ya kuzuia magonjwa ziko mbele kabisa.